Na jeshi la polisi pamoja na wananchi. Makofi na vigelegele. Na baada ya zoezi hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu ndani ya kituo hiki ambapo utapokelewa na mkuu wa kituo atakayekupa taarifa ya kituo pamoja na kukuangaliza ili uone mandhari ya ndani ya kituo.
Kibali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, DMS imeingia.
Karibu.
Askari walioko jumla askari wako ni 292. Askari walioko kazini ni 200, walioko ofu ni 92. Mahabusu walioko lock up wako 9. Wanawake hakuna, wanaume ni 9. Wako wana afya njema. Karibu kwa ukaguzi wako.
Bwana Kiluvya, jambo. Habari za leo? Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Mambo ya Ndani, Kamishna Jenerali Simon Sirro, Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, Waheshimiwa wakuu wa wilaya, akiwemo mkuu wa wilaya mwenyeji wa wilaya hii ya Ubungo, mkurugenzi mtendaji kamati ya ulinzi wa usalama, mwenyekiti wa mtaa na wananchi wote wa Kiluvya. Nimewatembelea kwa kazi moja kubwa ya kuzindua kituo chetu cha polisi. Lakini kabla sijasema chochote, naomba nisisahau niwafikishie salamu zenu. Nilipokuwa namwaga Mheshimiwa Rais asubuhi, amenituma nije kuleta salamu zake kwenu wana Kiluvya. Kwa hiyo wana Kiluvya, mpokee salamu zenu kutoka kwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, anawasalimia sana. Leo hii ziara yangu ni maalum kwa ajili ya kuzindua vituo vya polisi. Ninayo matarajio kwamba baadaye nitakuwa na ziara ya kawaida, tuje tukae, tuzungumze, tuwaambie nini serikali sasa inafanya. Wakati huu bunge likiwa linaendelea, jeshi la polisi linaendelea na kazi yake ya utoaji huduma. Lakini jeshi la polisi sasa, kwa dhamira ya dhati ya serikali, ni kuimarisha miundombinu ikiwemo na majengo, vitendea kazi, ili kuliwezesha jeshi la polisi kufanya kazi yake. Leo hii nimefarijika sana kupata ujumbe wenu wananchi wa Kiluvya. Mmejitoa kuchangia ujenzi wa kituo hiki cha polisi ili kuondokana na adha waliokuwa wanaipata makamanda wetu, lakini pia hata nyie wenyewe mlikuwa mnafika kwenye nyumba ambayo haikuwa na hadhi na haikuwa na mazingira mazuri. Nataka nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru mwenyekiti wa mtaa ambaye ameweza kuwaunganisha wananchi wake wa eneo la Kiluvya, bila kuwasahau madiwani na viongozi wote wa serikali ya mtaa kwa jitihada hizo za kuwatambua wananchi na wananchi kujitokeza kuchangia kile kidogo mlicho nacho kuweza kujenga jengo kubwa la ukubwa huu ambao leo naliona. Jipigeni makofi. Dhamira mnayoifanya ni dhamira ya dhati na ni nzuri, lazima tuwapongeze. Serikali inawapongeza kwa kitendo hicho. Nyie pamoja na serikali yenu mmeshirikiana kujenga kituo cha polisi, kwa maana ya serikali, maana jeshi la polisi. Mmefanya kazi nzuri. Kituo nimetembea kule ndani, kuna vyumba vya kutosha vyenye nafasi nzuri, lakini pia vyumba ambavyo vinafaa kukaa mwananchi na kamanda ukiwa unaeleza shida zako. Jambo hili ambalo mmelifanya wana Kiluvya, kila nitakapopita nchini na kuzungumza na wananchi, nitaendelea kuwatolea mfano kwa kazi yenu nzuri mlioifanya. Tunafarijika sana kama serikali kuona namna ambavyo wananchi sasa mnarudisha hamasa kuchangia maendeleo yetu. Maendeleo ni yetu, ni kwa ajili ya Watanzania wote, na hasa mnapokuwa mmekaa mahali mkatambua shida yenu, mkaanzilisha mchakato wa kuanzisha ujenzi wa jambo mnalolitaka kwa maendeleo yenu, Jambo hili ni muhimu sana, na wasihi viongozi wa mtaa na viongozi endeleeni kuwa na moyo huo ili tuweze kuchangia maendeleo yetu kwenye elimu, kwenye afya na basi na sekta nyingine zote ikiwemo na hili ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Leo tumepata kituo chetu kikubwa. Tunawapongeza sana wana Kiluvya na muendelee na tabia hiyo. Jeshi la Polisi tunatambua kazi nzito wanayoifanya. Kwanza tuna askari wachache, lakini mahitaji ya ulinzi nchini makubwa. Kwa ndugu wananchi, pamoja na ujenzi wa kituo hiki na kwamba sasa askari angalau wana eneo la kufanyia kazi. Nimepata taarifa eneo hili tuna askari 289, hawatoshi. Askari mmoja hapa ndani anatakiwa kuwalinda watu zaidi ya 1000 kwa idadi yetu wana Kiluvya. Bado haitoshi. Ni lazima sisi wana Kiluvya, ni lazima Mtanzania popote alipo tushirikiane na jeshi la polisi kwenye jambo la ulinzi wa kutulinda sisi wenyewe, kulinda mali zetu, lakini pia kuhakikisha kwamba eneo hili lote linabaki kuwa salama. Kwa jukumu la ulinzi nchini ni letu. Tunahitaji nchi yetu endelee kuwa na amani na utulivu. Tumeshuhudia amani nzuri tulionayo tukilinganisha na nchi nyingine za jirani. Sisi wa Tanzania tuko mstari wa mbele, na kwa ari mlioonyesha ya kutoa pesa yenu mfukoni ile ambayo mlipanga kwa matumizi mengine ili kuchangia ujenzi, nina matumaini swala la ulinzi hapa litakuwa shirikishi. Kwa endeleeni na hilo. Na sasa mwenyekiti wa mtaa, endelea kutuunganishia wananchi. Serikali yako ya mtaa iendelee kutuunganisha, mheshimiwa diwani, lakini pia mkuu wa wilaya upo ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Tabia iliyoonyeshwa na Kiluvya hapa inawezekana pia na maeneo mengine. Na kaimu mkuu wa mkoa ambaye umekuja hapa, endelea kuzungumza kwenye wilaya nyingine zote zilizobaki. Leo wilaya ya Ubungo imejitahidi kuonyesha mfano wa ujenzi wa kituo hiki.